Mheshimiwa Baba Paroko, viongozi halmashauri ya walei parokia ya Amboni, wana watumishi wetu hapa mbele, wanakwaya wetu, mmeimba vizuri sana, hongereni. Na kuna mpiga kayamba mmoja mbamba kidogo mrefu, naona amekutendea haki hicho chombo, hongera sana. Wapendwa vijana wetu mliopata kipaimara, naomba mjishangilie. Niwape hongera nyingi kwa kuweza kufikia au kufika na kuwa askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hongereni sana. Mmewakilishwa vizuri sana na mmoja wenu aliyetoa shukrani, lakini kama sikosei, ndio huyo aliyosoma maombi. Ana vipaji, nadhani huyo atakuwa mwanakwaya mzuri sana. Yuko wapi? Sikio langu alikusudia chochote alichokosea. Hongera sana. Sawa, Sister Jeno, kuna mama yetu pale pia aliongea kwa niaba ya makatekista, anaonekana kama sister hivi. Tuwapongeze pia makatekista wetu waliofanya kazi nzuri sana. Tunawapongeza pia wenzetu wa mawasiliano na wapiga picha, hongereni sana. Ndugu zangu waumini wote, watoto kwa wakubwa, hongereni mno. Wapendwa ndugu zangu, nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Paroko na nyinyi nyote kutualika kuja kwenu kwa ajili ya kipaimara cha vijana wetu. Ninashukuru sana kwa kanisa la Mungu kupata vijana 142. Namshukuru Mungu kwa hilo. Mara nyingi nikitoa kipaimara ninajiuliza, leo sikutoa mimi, alitoa Baba Askofu Dionis Shondoe. Ukiangalia upande wetu wa kulia umejaa vijana wetu waliopata kipaimara 142. Baba Paroko, sikumbuki mara mwisho kabla ya hawa kipaimara kilikuwa na watu wangapi? Yawezekana ni kama idadi hii. Najiuliza swali, je, waliopata kipaimara kabla ya hawa wako wapi? Tunao hapa. Hebu wanyoshe mikono tuwaone. Moja, moja bado. Hebu simama. Aliyepata kipaimara mwaka kabla ya hawa asimame, amenyosha mkono pale. Mwingine? Asante, simama tu hivyo hivyo ulivyo. Ilikuwa
Ilikuwa mwaka 2018 kipaimara cha mwisho kilitolewa kigango cha Ruga. Kwa hiyo waliopata huko Ruga wasimame.
2018. Basi naomba Baba Gege, ngoja niongee nao. Bado ni moja tu. Wako wapi? Ninao huku, ndio maana sikuwaona. Moja, mbili, tatu, ni watano, wanne tu. Nina wasiwasi Baba Paroko na hawa pia mwaka ujao wakati wa kipaimara watakuwa wawili au watatu. Wanakuwa wapi? Wamefia wapi watoto wetu? Tujiulize wazazi, watoto wetu wanapopata kipaimara wanaishia wapi? Ndiyo, naona mikono miwili mitatu tu huko nje, wako wapi? Lengo langu la kuuliza swali hilo, inaonekana kipaimara kinashangiliwa mno. Sasa katika kujiuliza kwangu katika sehemu nilizopita, ni kama inawezekana kabisa waamini hawa wanatekwa katika madhehebu mengine. Inawezekana pia wanaolewa, inawezekana pia bila kupata jibu hatujui walipo.
Kwa sababu idadi yetu ya wanakwaya haiongezeki wala kipaimara, halmashauri ya walei na Wakristo hawaongezeki, na huenda wanaokuja ni wale wale kila siku, wachache wasiojaza kanisa. Haya makanisa mawili ya miaka mitatu minne iliyopita yamekwenda wapi? Baba Paroko, niombe tuwalee vijana wetu ili tujue wanapokaa. Wapendwa wazazi, mnawaleta watoto wenu kwa ajili ya kipaimara. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Niwaombe kabisa katika dunia hii geugeu, tuwalinde na kuwatunza watoto wetu vyema, tusije tukasikia wameingia kwenye vikosi vya ajabu na majina ya ajabu. Wapendwa ndugu zangu, ninamshukuru sana Baba Askofu Titus Mdoe kwa kukubali ombi langu la kuja kuwa nasi sote hapa Amboni. Baba Askofu Mdoe ana kazi nyingi sana. Najua kwamba ni askofu na kazi za maaskofu mnazifahamu, na kama hamzifahamu, mimi nimeona wana kazi nyingi mno. Baba Mdoe alikuja kwetu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, alikuja kwa ajili ya kulipongeza kutoa pole, kutupa pole wanajimbo la Tanga kwa kuondokewa na mpendwa wetu Baba Stanislaus Baruti ambaye hakuweza kuja, alikuwa katika safari zake za kitume. Baba, tunakushukuru sana kwa kuweza kuja kutupa pole. Pia alikuja kwa ajili ya kumbukumbu ya wazazi, Baba Mzee Joseph Mchungo na Mama Gundelinda, ambao kama sikosei ya jina la pili nimesahau kidogo, basi ambao ni wazazi wake. Tulifanya shughuli hiyo, nakumbuka siku ya Ijumaa kule nyumbani kwa asili kwa Baba Askofu. Na baada ya misa ile akasema nitakuja kupumzika pamoja na kutoa pole kwa msiba wa Baba Baruti, nitakaa kama siku mbili tukisali pamoja au tatu. Na bahati nzuri nikamwomba, kwa sababu yuko mapumziko, kawaida mtu anapopumzika usimsumbue, lakini amekubali ombi letu na amekuja kusali pamoja nasi. Asante Baba. Ndugu zangu wapendwa Wanamboni, kanisa letu linazidi kukua na kuongezeka. Inawezekana vigango vyote viko hapa, lakini bado tuangalie mbele jinsi ya kanisa letu kulipanua. Baba Paroko, inabidi kuangalia huko tuendako, tufanyeje ili kanisa letu liwe kubwa zaidi. Tunapoweka vioo hivi wanaita vya aluminium, mara nyingi vinaingiza joto ndani, na tunashukuru Mungu kuna feni zinapepea. Lakini tuone uwezekano wa kuweza kulipanua kanisa letu kwa mtindo mzuri zaidi, ili kila mmoja aweze kuona altareni kinachoendelea. Tunawashukuru kwa majitoleo yenu, tunawashukuru kwa zawadi yenu kwangu. Mungu awabariki na kuwarudishia pale mlipotoa. Nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu aweze kutoa neno kwenu na kuwasalimu wapendwa wake. Yeye alikuwa mkurugenzi wangu wa mito, alishakuwa paroko wa St. Anthony. Wakati hii alianzisha yeye kuwa parokia tarajiwa. Ana haki kabisa ya kuja kwenu na kuja kwetu hapa Amboni. Baba,